Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika game ya mziki wa Bongo Flava huko Mtwara, ikiwa leo bwana ndo siku ile ambayo tunazungumzia, siku ambayo ndo mahususi kabisa, ukizingatia kwamba leo ndo siku ya tarehe 27 ambayo ndiyo siku exactly kabisa ya tukio la lile tamasha la Ibra ambalo linafahamika kwa jina la Homecoming, Ibra Homecoming kule Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, kwa kiingilio cha shilingi 3000 tu bwana, watu wamefurika, na safari ilianza leo mapema kabisa asubuhi pale Konde Gang HQ, unazungumzia Konde Gang Headquarters ambao ni makao makuu ya lebo ya Konde Gang yako pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. So kwa mujibu wa matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza bwana pande hizo, ni kwamba this time around Ibra bwana alikuwa ameamua kwenda kufanya tamasha ambayo lina kinawaka leo, na tutakuletea update zaidi kuhusiana na hiyo situation ambayo mambo ambayo yanaendelea huko, ambapo stories zimeshaanza kutrend. Story bwana zimeshaanza kutrend, ambapo pia vile vile ni kwamba hii bwana inahusiana na baadhi ya matukio ambayo yametokea huko Mtwara. Ni kwamba page nyingi sana zimeandika, lakini safari ilianzia leo mapema kabisa asubuhi na wasanii ambao wameongozana na Ibra kwenda kule Mtwara ni wengi, ni wengi sana, lakini pia vile vile wasanii tofauti tofauti wamezungumza yao machache kama vile H Baba, Ibra mwenyewe pamoja na Anjella. Anjella bwana amemake headline kutokana na kwamba katika safari hii hapa ya kwenda Mtwara bwana Anjella alikuwa ameamua kutengeneza hairstyle tofauti, amenyoa alafu nywele zake akaweka bleach, yani amenyoa ile low cut alafu akapaka bleach and then akaweka way, lakini ilikuwa ina kopa jekundu pale kwenye nywele. Kwa hiyo bleach imechanganywa kidogo. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana katika safari ya Ibra kuelekea kule Mtwara. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba kwenye kibasi bwana walikuwepo wasanii niliokutajia, lakini pia vile vile alikuwepo mtu mzima Chidi, na pia ni moja kati ya wasanii na picha zake pia zimesambaa. Hapa kuna page wameandika kwamba bwana picha kutoka Mtwara, wasanii tayari wameshafika Mtwara tayari kukiwasha kwenye tamasha la Ibra Homecoming na vitu vingine kama hivyo. Lakini moja kati ya story nyingine tena ambazo zimetrend ambao watu wengi sana wameihusisha na imani za kishirikina ni kwamba wakati Ibra bwana ameenda pale kwenda kuanza tamasha, kuna kitu amekifanya. Tutakizungumzia pia hilo, tutazungumzia hilo swala pia, lakini tumemwona Amber Lulu bwana akiwa yuko karibu sana na Ibra, kitu ambacho watu wengi sana wameanza kujiuliza kwamba kuna nini, na ukizingatia kwamba Amber Lulu of course ni mama ana mtoto, lakini hii ni show yake ya pili tokea apate kujifungua. Hii ni show ya pili ya Amber Lulu inaenda kule kufanyika kule Mtwara, na yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi hiyo. Lakini pia vile vile ni kwamba tumeona Ibra yuko na ukaribu mkubwa sana na Amber Lulu, lakini Ibra pia vile vile alishawahi kufanya interview kuhusiana na yeye mahusiano yake binafsi, akazungumza vitu fulani hivi. Kuna mwanadada anafahamika kwa jina la Official na ambapo watu wengi sana walikuwa wanamuona yuko karibu sana na Ibra, na watu wakaanza kumuuliza kwamba je, ana mahusiano yoyote na Ibra, lakini mwenyewe alikuwa anakataa. Lakini sasa leo pia kuna update nyingine ambayo imejitokeza hivi karibuni. So tukizungumzia issue ya tamasha la Ibra, kama unavyofahamu ni kwamba nyota wa kizazi kipya kutoka Konde Gang msanii Ibra anaenda kuandika historia kubwa kwenye mziki wake kwa kufanya tamasha kubwa siku hii ya leo, na tamasha tayari, kila kitu sound check na kila kitu kiko tayari leo Jumamosi huko Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Tamasha hilo ambalo litakuwa mubashara kupitia TVE, wananchi wote wa Mtwara na maeneo jirani leo watapata nafasi ya kushuhudia wasanii kama vile Barnaba, Killy, Country Boy, Anjella, Lina, Chidi, Dulla Makabila, Amber Lulu, H Baba, Nai na wengineo wengi watakuwepo jukwaa moja. Big surprise kwenye tamasha hilo usiku huu wa leo ni mpenzi mpya wa Harmonize, mrembo anayefahamika kwa jina la Brianna, raia wa Australia ambaye na yeye pia ametajwa kuwepo, ikiwa pia ni mara yake ya kwanza kabisa kutua nchini Tanzania, na tamasha hilo bwana linakwenda kwa kiingilio cha shilingi 3000 tu za Kitanzania. Na pia vile vile kuna mdhamini mwingine amejitokeza mwishoni kabisa ambaye huyu hapa bwana ni kwamba ni Fred Vunjabei bwana, naye pia amekuwa ni moja kati ya wadhamini. Kwa hiyo katika listi ya wadhamini Fred Vunjabei naye pia amekuwa ni moja kati ya wadhamini wa tamasha hilo, ambapo mwenyewe IBRA kupitia kurasa yake wa Instagram leo mapema kabisa asubuhi ameandika kwamba familia inazidi kuongezeka kuelekea kwenye siku hii ya kihistoria. Ninayo furaha kuwatambulisha kwenu Fred Vunjabei kwenye familia ya IBRA Homecoming Mtwara. Ameandika hivyo IBRA mwenyewe kupitia kurasa wake wa Instagram. So tukizungumzia issue ya IBRA personal lifestyle ni kwamba akiwa anaelekea kule Mtwara ni kwamba alikuwa anasema kwamba hana bebe na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbuka tu kwamba kuna mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la na alishawahi kutumika katika ile video ya Rayvanny. Umaarufu wake ulianzia katika ile video ya Rayvanny, na huyu bidada bwana alikuwa kila siku anajitahidi sana kwamba alikuwa anajitahidi sana kukanusha au kukana kwamba hana mahusiano na IBRA, lakini sasa kitu cha ajabu ni kwamba amejichora mpaka tattoo ya IBRA. Na hapa tumeanza kusoma kitu kwamba IBRA bwana kumbe anapenda sana kuweka mahusiano yake ya kimapenzi au personal life yake mbali kabisa na mambo ya mziki, kwa sababu siku zote alikuwa ameamua kwamba aseme kwamba yeye na huyu bidada hawana mahusiano, lakini leo tumeona tattoo ambayo imeandikwa kabisa jina la IBRA. So ni issue ambayo watu wengi sana bwana wameanza kujiuliza kwamba kumbe huyu bidada bwana ana date na IBRA muda wote huu, lakini habari watu walikuwa hawana au wenyewe waliamua wasiweke mahusiano yao public. Pia kwa upande mwingine tunamuona Amber Lulu sasa amejisogeza bwana kwa IBRA. Tumeona bwana mahaba ya hapa na pale kati ya IBRA na Amber Lulu. Kwa hiyo watu napo pia wameanza kujiuliza kwamba bwana kuna nini tena kati ya IBRA na Amber Lulu, maana wanaonekana kama vile makumbato, kukumbatiana na vitu vingine kama hivyo vimezidi huko Mtwara. So tutalifuatilia hilo swala kwamba je, IBRA inakuwaje? Huku kuna bidada amejichora tattoo shingoni jina la IBRA, na huku wakati katika tour yake yuko karibu sana na Amber Lulu. Sasa kuna nini? Labda tutapata update zaidi kuhusiana na hilo swala na tutalifuatilia kwa ukaribu. Tutakuletea update on the spot mara tu baada tutakapopata mwafaka wa hili swala kwamba IBRA ana date na huyu bidada mwenye tattoo au ana date na Amber Lulu baada ya hili tamasha, kwa sababu tumeona kwamba wana ukaribu wa hali ya juu. So tamasha bwana ndo limeanza, na sasa hivi hapa tunafuatilia pia kuhusiana na matukio, na moja kati ya tukio ambalo limejitokeza huko tutakuletea on the next video ni bonge moja la surprise kiukweli, na of course Harmonize naye pia leo ameshatua na anaelekea huko huko katika tamasha hilo hilo la kule Mtwara la IBRA, akiwa ameongozana na wasanii wenzie wakina Stan Bakora na wengine wengi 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 sana. So hii ni kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona IBRA bwana akiwa ameenda kurudisha fadhila nyumbani kwao Mtwara na Ngwanda sijaona. Ukiwa kama mdau, kama maoni yako tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.